Mtoto anakuja na riziki yake Moses. Atalelewa hata na mtu mwingine yoyote yule.
Sawa. Nitafanya ninachotaka mimi. Hata yuko mikono yangu. Lakini sio kuzaa na Irene.
Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani.
Irene ni mwanamke ambaye hana msimamo. Nitamfanyia kitu.
Hivi unajisikia vizuri? Labda nikushauri kitu. Yaani acha kutumia akili za usiku kuamua jambo la mchana. Sawa sawa? Yaani hapo utakuwa umefanya dhambi hizi mbili. Utakuwa umeua watu wawili kwa wakati mmoja. Sasa shemeji.
Sawa. Sasa shemeji, nichukue hatua gani ambayo itakuwa madhubuti gani?
Piga goti. Muombe Mungu, naamini atakusaidia. Yaani usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu muda wowote anaweza akakuacha. Sawa sawa? Hey.
Sawa shemeji.
Sasa.
Asante shemeji yangu.
Nafikiri tutaona wakati mwingine.
Sawa shemeji.
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi. Uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni.
Hapa suluhisho mimi naona ni wewe tu nipatie mitalaka yangu. Sitaki maneno mengi kabisa na wewe. Na unanijua. Mimi ni mgomvi kanzu.
Nitakuanzisha timbwili hapa, utaitoa talaka kwa mikwaju. Nimechoka hii ndoa, niache.
Machozi nimechoka kuyafuta, natembea nikiyafuata malengo yananikimbia. Moja haikai wala mbili haikai, mapenzi ya sasa uaminifu ndo haufai. Upande wa pili wa shilingi ni siri, nimegundua wasiwasi ndo akili. Oh. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi.
Siwezi kukupa talaka bila ya wewe kunipa sababu yenye mashiko ambayo itanifanya mimi niweze kukupa hiyo talaka.
Haya mwenzetu, unataka sababu ipi Gabi? Eh? Mimi nimeshakuchoka. Sikupendi tena. Hebu niache bwana, mimi nikatafute maisha mengine mbele ya safari.
Hizo ni bangi, sio akili yako kabisa. Sikia Naima, nimechoka, nahitaji kupumzika. Yaani mwenyewe unajua nimekesha lindoni hapa, akili yangu imefloat, siko sawa, naomba nipumzike tafadhali.
Sijakuelewa. Kwa nini unanipa pesa na wakati mimi na wewe tunashare bwana? Una mpango gani na mimi?
Hiyo pesa inaweza kukusaidia kutoka kabisa kwenye huu mji kabla hayajakukuta mazito. Achana na Moses kabisa.
Kwa nini niachane naye? Na nina ujauzito wake. Na atanisaidia kuilea mimba? Madam, naona uko sawa, utakuwa umevurugwa wewe.
Moses amekataa kabisa kukuhudumia kwa lolote lile na ana mpango mbaya dhidi yako. Ondoka nje ya huu mji. Mimi sitaki ufe kabisa Irene.
Basi.
Tafadhali sana. Hebu jaribu kuondoka kwenda mbali kumwokoa huyo mtoto ambaye hana hatia kabisa. Moses hakupendi, anataka kukuua. Kimbia Irene.
Inatosha Nei. Moses hawezi kufanya ujinga huo unaoongea wewe.
Umeona uko na dharau wewe mwanaume. Kwa hiyo mimi nakula bangi, si ndio? Naongea utumbo hapa, si ndio maana yake? Gabi, naongea na wewe unaziba masikio? Hem, toa bwana nisikilize. Gabi, usione haya kama vile ni masiara.
Moyo umebeba mengi na yaficha gizani kitafuta amani.
Gabi, unajua naongea na wewe? Huu sio utani unajua. Sitanii mimi hapa.
Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi.
Wewe mwanaume, unachotakiwa kujua ni kwamba mwanamke akikwambia kwamba amekuchoka, hakutaki, ujue anamaanisha. Hata kama nimeongea kwa utani, lakini ujue kabisa kwamba mimi nimemaanisha. Nataka talaka yangu. Gabi. We Gabi. Gabi.
Alafu tena siwezi kuendelea kukuita madam kwa hizo akili zako mbovu ulizonazo. Ulipolala wewe, mimi nimekunja vilago. Si unanielewa?
Hata rafiki wa karibu msaliti.
Alafu najua ni mbinu za kivita tu.
Unataka niondoke ili nikuachie bwana. Mimi na Moses tunapendana sana. Tena tumetoka mbali sana. Sio, unanielewa? Naomba ukome.
Jirani wa maumivu ni mapenzi.
Pilipili usioila isikuwashe. Chukua pesa zako. Ukome kuyafuatilia maisha yangu. Nitakapopita mimi usikanyage. Pita kushoto kabisa. Achana kabisa na maisha yangu.
Mimi nimetafuta, hakuna nilichokiona. Una uhakika na ulichokisema? Hakuna, yani nimepekua. Yani ninavyokuambia nimepekua. Nipo hapa naliangalia kabati. Okay. We, huyu binti mbona kama nilishai kumuona kwenye simu ya mume wangu?
Yaani amefikia hatua mbaya kiasi kwamba anataka talaka, alafu mimi sijamkosea chochote Emi.
Pole sana kaka, lakini naogopa kukushauri chochote kwa sababu huwa naaibika pakubwa kwa ajili ya maamuzi yako dhaifu.
Yaani kwa kipindi hichi nahitaji ushauri wako. Yaani ushauri wako sasa hivi unatija kuliko kila kitu Emi.
Naogopa sana kaka. Naweza kukushauri uachane naye. Siku mkirudiana mmekaa kitandani hamna cha kuongea, ukaja kumwambia dadangu ndo ameniambia niachane na wewe, utakuja kunitengenezea uadui mkubwa sana na wifi yangu. Hapana.
Yaani hali inanichanganya. Najisikia vibaya. Yaani najisi kufa kufa tu Emi. Siko sawa kabisa.
Usiseme hivyo kaka. Maneno naomba ujue. Mwanzoni nilikushauri huachane naye ili uje ukae nyumbani kwangu utulize hata akili. Lakini uliyapeleka maneno kama yalivyo. Akaja kanichamba mpaka basi. Leo hii tena. Hapana kaka, siwezi kushauri chochote. Kiukweli tu.
Yaani kuhusu swala la mimi kuja kuhamia nyumbani kwako sahau. Kitu kimoja, mimi ni mkubwa kuliko wewe. Unatakiwa ulifahamu hilo. Alafu mimi natafuta changu. Yaani kula hela ya mwanamke yoyote ile kwangu mimi ni mwiko.
Sawa kaka. Ila nimepata mwanaume nataka nije nimtambulishe kwako. Ana maamuzi thabiti kabisa. Na ni mtu mwenye heshima zake. Na imani utampenda.
Kwanza hongera sana. Yaani kiukweli utakuwa umeniheshimisha sana kaka yako. Sasa hivi umenidhibitisha ni namna gani ulivyokuwa. Ya, umekuwa. Hongera sana Amy.
Asante.
Kwa hiyo una uhakika huyu ndo anayetembea na mume wangu? Asante. We Nei, tunaweza kukutana pale kwa siku zote. Sawa. Najiandaa na kuja.
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi. Uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani.
Muna, hebu tulia basi. Punguza papara. Unatakiwa uiongoze akili yako vizuri. Hem, jaribu kuichakata vizuri akili yako. Huyu binti unamfahamu?
Akili yangu haijaipata kumuona hapo awali. Kiufupi mimi simjui, yaani simjui huyu mwanamke mimi.
Kwa hiyo umepanga kufanya nini?
Nei, nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka umtafute popote pale alipo ili atambue kwamba mume wa mtu ni sumu.
Hata rafiki wa karibu msaliti.
Gabi, nimefunga duka mara moja kuja kukusikiliza. Shida nini?
Kiukweli kuna kitu hakipo sawa. Yaani ni kwamba Naima anadai talaka yake na yupo serious kabisa. Na sijui mimi nimemkosea nini. Mimi siwezi kuishi bila Naima. Kaka, unalifahamu hilo. Gabi, naomba uzungumze naye. Labda anaweza akaisikia sauti yako. Mimi hataki kunisikiliza kabisa.
Huo ni mtihani. Pole sana ndugu yangu. Wanawake ndivyo walivyo. Hawana rangi maalum, misili ya kinyonge. Shemela anazingua kichaa wangu.
Mimi najua anafanya yote ili kuniumiza mimi moyo wangu. Anajua kwamba mimi nampenda sana.
Sawa, labda unipe nafasi na mimi niongee naye ili tuone matokeo yake.
Yaani yule mwanamke ninaweza kumuua mimi Nei. I'll kill her.
Muna. Usikurupuke kufanya maamuzi. Hiyo kazi niachie mimi. Oya, kuna jamaa mmoja namfahamu. Hizi ndio issue zake hizi. Hajawahi kufeli ule mwamba. Oya, anakufanyia kazi yako vizuri na utaenjoy. Ninamkubali kinyama. Anaitwa Kenge.
Na uhakika?
100%.
Nashukuru sana Jobu. Na huo ndo urafiki. Unajua urafiki mzuri ni ule ambao tunaweza kujaliana kwenye changamoto zetu. Alafu nimekumbuka kitu. Nilikutana na Irene. Analalamika sana kuhusu wewe kwamba umemtupilia, hujali chochote kuhusu yeye. Shida nini kaka?
Gabi, mimi naona ni bora tumalize masuala yako wewe na mkeo kwanza. Huko unapoelekea utayatinganya mambo.
Wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.